Hii ni ripoti kutoka wilaya ya Micheweni ambayo imemkuta mwanamke mmoja ajulikanaye kwa Nyomi Suleimani ambaye ni mama mjamzito amenusurika kufa mara baada ya kunywa sumu na kuwanywesha watoto wake wawili akidai ukali wa maisha. Kwa mujibu wa mmoja wa wanafamilia Fatuma Hamis ni kwamba amesema kuwa sababu iliyopelekea kuchukua maamuzi hayo ni ukali wa maisha baada ya kutengana na aliyekuwa mume wake.
Kunywa sumu ni dada yangu ambaye tumezaliwa mama mmoja, na baada ya kunywa sumu, kabla ya kunywa sumu alipiga simu Unguja akasema kwamba yeye anakunywa sumu kwa sababu maisha yashamshinda, atajiua yeye, atakufa, atawaua na wanawe. Sasa mi baada ya kupokea taarifa hiyo hapo, nikachukua simu nikapigia majirani ambao walikuwa karibu, kwa sababu mi nilikuwa nipo mbali naye kidogo. Baada ya majirani kwenda kumwangalia, wakamkuta kwa vile ambavyo alivyomkuta, alikuwa anamkuta tayari kama ilo tukio tayari alishalifanya. Kwa hiyo kwa hatua ya mwanzo nikaambia kwamba achukue maziwa wampe mama mzazi na watoto ambao wawili aliokuwa nao. Baada ya hapo ndo tukachukua simu tukampigia mkuu wa wilaya na sheha, tukamfikisha hapa hospitali. Mie nilipokwenda nilimkuta tayari kashapewa maziwa, lakini majirani ambao walokwenda wamemkuta yupo katika hali ambayo sio nzuri wala sio mbaya, maana mwenyewe alikuwa anasema kwamba anasumbuliwa na tumbo. Kwa hiyo ndo hatua moja tulimkuta anaumwa, na mwenyewe alisema kwamba alipewa maji na mama yake, na mmoja mchanga tukamkuta katika hali tu ya kawaida. Hakuna ugomvi, lakini labda ugomvi mkubwa ndoa. Ameachika tu, mume amemwacha, labda ndo sababu kubwa. Kwa hiyo siwezi kujua sababu kubwa ni ipi, mwenyewe ndo anayejua chanzo kikubwa ni kipi. Sema ukweli hilo so solution hasa, kwa sababu wewe utasema kwamba unafanya hivyo, unafanya hapa duniani, kwa mbele Mungu ujue utaenda kumjibu nini. Kwa kuachwa, sijui kuwa na maisha magumu, kujiua sio solution. Wapo watu ambao wana maisha magumu kulikoni hata wewe. Muhimu tu kuvuta subra, kuomba dua kwa Mungu, basi Mungu atasaidia.
Msikirendo ni sheha wa TUMBE Magharibi. Nakumbuka mnamo majira ya saa 4:30 nimepokea simu kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Micheweni kama katika shehia yangu sehemu ya mtaa wa Kojifa kuna mwananchi mmoja amekula sumu, lakini mimi wakati huo nilikuwa sijapata taarifa, na hatua niliyochukua ni kwenda na usafiri wangu kumchukua mgonjwa huyo na watoto wake kumleta hospitalini ili kupata huduma ya mwanzo, na sasa hivi amepokelewa, bado nipo na inaendelea vyema, isipokuwa tunawasihi wananchi, linapotokea taarifa kama hiyo ni vyema kwanza kama sheha nipate taarifa. Haipendezi kupata taarifa mkuu wa wilaya, mimi kama sheha kwenye shehe yangu nipate taarifa kutoka juu. Huo si utamaduni mzuri. Kwa hiyo tunaomba wananchi, mtu wa mwanzo wa serikali grassroots huku ni sheha. Tokeo.
Naye daktari wa zamu wa hospitali ya Micheweni Rahima Haji Haibu amekiri kupokea wagonjwa waliokunywa sumu na amesema hali zao zinaendelea vizuri.
Mnamo saa 5:30 nilimpokea mgonjwa kutoka TUMBE ambaye alikuja na jamaa zake kwa shida ya tuhuma za kunywa sumu. Mgonjwa huyo tulimpokea na baada ya kumpokea tukamwanzishia matibabu ambayo tulimpatia sindano ambayo itaweza kupunguza sindano ambayo itapunguza sumu mwilini, na pia tukampatia fluid kwa ajili ya kureplace kutokana na alikuja na kesi ya kutapika sana. Hivyo basi tulimlaza hospitalini odini na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na matibabu tuliomwanzishia mpaka sasa hivi tunatumaini kama maendeleo yatakuwa vizuri inshallah.
Akizungumza mara baada ya kuwatembelea wagonjwa hao, mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Hatibu Yahaya amewataka wananchi kuwa wabunifu ili kuondokana na kisingizio cha ugumu wa maisha.
Na kufanya jaribio la kutaka kujiua, lakini baada ya kufanya mahojiano naye alisema tatizo ni ugumu wa maisha. Mume wake kamwacha kama leo ni ya tatu, amemwacha na watoto wawili na mmoja yumo tumboni.
Akaamua kujaribu, maanake alikula kipande kidogo tu cha sumu ya panya, lakini bahati mbaya, ama hii tunaita ni bahati nzuri, wananchi wa shehia ile walimpa huduma ya mwanzo, walimpatia maziwa, lakini baadaye tena walilileta moja kwa moja wilayani, na mimi nikamtaarifu sheha wangu, nikamtaka mlete hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini alhamdulillah anaendelea vizuri. Niwatake tu wananchi tuepukane na kufanya haya mambo ya maajabu ajabu, kwa sababu haya tunasema ni mambo ya maajabu, yamo nje ya dini yetu. Unapofanya kujiua wewe ujue kama unakufa kafiri. Kwa hiyo hizi tabia hizi kwa kweli nawaomba wananchi tuachane nazo, lakini ikitokezea tu mimi nina ugumu wa maisha, basi taratibu zipo za kuweza kujikwamua. Tunaona rais wetu mpendwa alivyo na nia njema na wananchi wake, kila siku anahamasisha namna gani sisi viongozi tuweze kukaa na wananchi waweze kujiunga vikundi. Kuna pesa ambazo zitaweza kuwasaidia, pesa zile ambazo zitatoka kwa njia ya mkopo, basi tufanyeni hivyo ili tuweze kujikwamua katika hali ngumu ya kimaisha. Lakini ikitokezea labda ni wivu wa mapenzi, mimi naomba tuachane, wanawake wenzangu ama wanaume, tuachane na hii tabia. Kama ni mwanaume aliyeachwa, basi ujue kama kuna mwanamke mwingine utapata, lakini kama ni mwanamke ambaye ulioachwa, basi kuna mume mwingine utapata. Hayo.
Endelea kufuatilia UGATV kwa kusubscribe, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. UGATV, furaha yako.